Akili zangu.
Emmanuel,
Mungu pamoja nasi.
Naitwa Hajira Swedi, natokea Chishiri. Nalia kwa sababu niliteseka sana, yaani nilikuwa na maumivu makali, nilikuwa shida saa ingine kupumua, yaani vikinibana nashindwa kuvuta pumzi, nabaki tu hapa, yaani mpaka nikachomwe sindano ya kutuliza maumivu. Mwezi wa 8 mwaka wa jana, hali yangu ilikuwa mbaya sana, nimelazwa Mwanza pale wiki 2, nikatolewa nikapelekwa Bugando, Bugando nikaenda Kamanga, Bugando wiki 2, nani Kamanga wiki 1, ambapo ndo waliniingizia ule mpira wa kuangalia tumbo, akaniambia kuta za tumbo zimeharibika. Yaani nilikuwa na maumivu makali, sili chakula chochote, kile kinachoingia tumboni kwangu ni maumivu makali. Nilikuwa nakunywa tu maziwa ya unga. Yaani niliumia kwamba kuta za tumbo zimeharibika. Nikapewa masharti ya vyakula, nisile chakula chochote kigumu, niwe nakula vyakula vyepesi. Nilikuwa na mirija, yaani kwenye mirija, wakaniambia mirija yangu imejaa maji. Nilikuwa nikilala chali, nikiamka nasikia kama mikuki imenichoma huko, au hata nikipiga chafya, yani nipiga chafya nashika huko, nasikia maumivu makali, yani yananichoma kama mikuki. Kwa hiyo siku nilipokuja hapa kwa mtume akaniombea, yani hata hajaomba, mimi nilikuwa naongea naye tu, namueleza changamoto yangu. Nikaanza kusikia ile mikuki inachoma sasa humu, sasa nikaanza kusikia maumivu makali, yani makali hapa kwenye tumbo hapa, nasikia kitu kinapanda kinakuja mpaka hapa, afu kinashuka, yani kinapanda kinashuka, yani kinapanda kinashuka. Baadaye kule kupanda na kushuka kukaisha, nikabakiza maumivu humu kwenye nyonga humu. Sasa nasikia maumivu makali makali, yakachukua na mguu, yaani maumivu yakawa yanakuwa makali, yanachukua na mguu wa kushoto, ndio ukaanza kuuma, sababu kipindi ninaumwa na ule mguu wa kushoto unauma. Nikaenda hospitali, wakaniambia kwamba mirija yangu imejaa maji, natakiwa kufanyiwa operation ili kuondoa yale maji. Mimi nilipoambiwa habari za operation nikaogopa. Waliponiambia imejaa maji, wakasema nifanyie operation. Mimi nikaogopa, nikamwambia tu sawa, nikaogopa. Ilikuwa Sekou Toure. Nikasema hapana, ngoja niende kwa daktari mwingine. Nikaenda Kamanga, nikakutana na daktari wa magonjwa ya wanawake, naye akanichukua kipimo, akaniambia hivyo hivyo kwamba mirija imejaa maji. Kwanza akauliza mtoto wako ana miaka mingapi sasa hivi? Nikamwambia ana miaka 12. Yaani tangu nimejifungua mtoto sijawahi kubeba mimba, sijawahi kutumia uzazi wa mpango, nisukia tu mimi sibebi mimba. Na sasa hivi mtoto wangu ana miaka 12. Akaniambia yani hapo hii mirija ilivyojaa maji, kama maji yakikaa muda mrefu huwezi ukapata mtoto, ila kama unataka tukufanyie operation tutoe yale maji, lakini inakuwa ni bahati nasibu, unaweza ukapata mtoto au usipate, labda ukapandikize. Mimi nikasema mimi sifanyie operation kwa sababu mimi sio mgumba, mimi siwezi kufanyia operation. Nikaondoka, akanipa tu dawa za kupunguza maumivu, nikaondoka. Basi kurudi tena ndio mpaka nikaja hapa. Nilipata kwa wifi yangu, mke wa papa, alikuwa anajua changamoto yangu ya kuumwa mara kwa mara, na kijana wangu alipata changamoto ya mkono, alipigwa stroke mkono wa kushoto. Tukaenda hospitali wakatuambia ana dalili ya stroke, lakini daktari akasema huyu mbona ni mdogo, pressure ametoa mpaka apigwe na stroke, kwa ni mdogo. Mimi nilikataa, nikasema hapana, hii sio stroke. Nikampigia wifi yangu yule mke wa papa, nikamweleza, akaniambia wifi, mlete twende, alimwambia aje nimpeleke kwa mtume. Basi nikamwambia nenda nani kwa shangazi yako akupeleke kwa mtume. Ndio wakaja naye, akaletwa na papa hapa, akaombewa. Mtume alimwambia tu nyoosha mkono, akanyosha mkono wake, alimwambia shusha, alivyoshusha ganzi hana. Mtoto alikuja nyumbani kazini kwangu, yani
Shindwa kuelewa.
Ndiyo, kwa sababu nilikuwa nimechelewa kula.
Ndiyo.
Nilikuja hapa asubuhi. Sasa ule muda nilianza kusikia maumivu kwa sababu sijala.
Ndiyo.
Mpaka niliyokuwa naye, kwa dada mmoja nilikuwa naye nikamwambia najisikia vibaya. Ngoja nikamuone nani mtume kabla sijaenda kutafuta chakula, kwa sababu nishaanza kujisikia vibaya. Na hapa sijui nitapata wapi chakula, maana nina masharti. Sijui nitapata. Kwa hiyo nilivyoenda kwa mtume akaniambia nenda ule kwa tena vile vitu ambavyo umekatazwa na daktari. Yaani nilivyokuwa naongea na mtume
Ulipoanza kuongea na mtu wa Mungu, nguvu ya operation ikaanza.
ndio nikaanza kusikia maumivu, kwa sababu nimekuja, yaani maumivu yanakuja nikiwa nimelala afu niamke. Kwa mfano nikiwa nimelala chali au nipige chafya ndio nitasikia humu kama mikuki.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mimi kipindi naongea naye ndio nikaanza kusikia humu mikuki, yani huku chini kuna choma kama kuna kitu kinasukuma kitoke. Nilipoingia tu pale mimi ofisini kwake nikaanza kusikia tofauti tumboni kwangu, yani kama kuna vitu sivielewi, yani kwa sijielewi huku tumboni.
Ndiyo.
Sasa mimi vile vitu nilikuwa sivielewi, nikasema ni ile hali ya vidonda sababu sijala mpaka sasa hivi ni saa 4, kuingia saa 5, sio kuingia saa 5, sijala, nikahisi ni ile hali.
Ndiyo.
Sasa nikaona sasa ile hali tena kama sio vidonda, kama inashuka huku chini, yani nikajikuta tu sasa miguu ikaishiwa nguvu, sababu mguu wa kushoto ukaanza kuchoma sana sasa, kama kitu kinataka kupitia kwenye huo mguu sasa.
Ndiyo.
Ikabidi niishiwe nguvu, nikapiga magoti chini sasa, nashindwa, yani kila ninachotaka kufanya nashindwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio sasa nilikuwa nimeshikilia na bana humu ili nani mradi tu nipate nafuu, yani nilikuwa na bana hivi nipate na nafuu.
Ili ucontrol maumivu. Ndiyo.
Sasa ndo baada ya hapo mtume akaniambia nitoe mkono, mimi najaribu kutoa ule mkono hautoki. Yaani najaribu kutoa ule mkono hautoki, yani kama nimewekewa gundi.
Ndiyo.
Baada ya hapo akaniambia toa mkono. Nikatoa huo ukatoka, ukabakia mmoja.
Ndiyo.
Kwa hiyo akaendelea kuniamuru nitoe ule mkono na wenyewe ukapata nguvu ukatoka.
Ukatoka.
Nikasikia nilitoka pale nikasikia niko sawa. Akamwambia mhudumu wake nenda akale chakula ambacho amekatazwa na daktari. Kwa hiyo nikaenda pale, mimi niliomba soda ya passion ambayo niliambiwa nikinywa passion, yani nisitumie passion. Ilikuwa passion, nikasema nichukue passion, nikasema hapana, ngoja ninywe separate ambayo vyote niliambiwa nisivitumie. Nilikuwa sili chapati, nikaagiza chapati mbili, sijawahi kumaliza chapati mbili, nilikuwa nakata kanusu tu, lakini nilikula chapati mbili, nikala supu, maana nilikatazwa nisile nyama ambayo haijakaushwa. Yaani mimi nikitaka kula nyama nikaushe kwanza, alafu ndio ipikwe muda mrefu ndio nile. Yaani mimi mboga yangu ilikuwa ni samaki, kuku, mchicha, cabbage na bamia. Ndio ilikuwa mboga zangu. Sili wali, sili ndizi, yani sili mikate, sili vitumbua, yani mimi nilikuwa sili vitu vingi. Sinywi chai ya rangi, lakini sasa hivi mimi nakula kila kitu. Na leo kabla sijaingia hapa, nimeingia pale nimekula vitu ambavyo situmii. Na kule kwa Wakorea, tiba ambazo nilizokuwa napewa, nilikuwa sijawahi kuona mtu anachomwa sindano shingoni. Kwa mimi nilikuwa nachomwa sindano huku shingoni. Yaani wananichoma, wananibana huu mshipa, wanachoma sindano. Maumivu nilikuwa nayapata pale kwenye ile sindano. Kwanza nilikuwa nikimwona daktari anakuja, naanza kutetemeka kabla hajanifikia.
Ndiyo.
Akinichoma ile sindano mpaka yani usingizi unanipata pale pale, yani kama napoteza fahamu hivi kama dakika 10 ndo nakuja narudi kwenye hali yangu ya kawaida.
Ndiyo.
Hii mara ya mwisho nilienda kuchoma sindano kabla sijaja hapa. Alivyochoma sindano ule uoga nikajitikisa kidogo. Ghafla yani nikasikia huku, yani sauti inatoka pasipo mimi kuitoa. Yani nimekaa tu nasikia tu yani nafanya hivi. Sitoi, afu nikitaka kuongea naongea. Wale madaktari walichanganyikiwa, yani walihangaika na mimi karibia nusu saa. Ndio ile hali ikajirudia, wakajichoma kwanza sindano, nikalala, nikakuja kushtuka, najikuta nimerudi kwenye hali yangu ya kawaida. Hii nimetoka hapa kwa mtume, nyumbani wakaniambia rudi kliniki. Hamwezi amini, nimeenda Dar es Salaam, sikuenda hospitali, nikaenda kwenye mambo yangu mengine kabisa, sikuenda hospitali kabisa. Na pale wanajua mimi niko hospitali, lakini sikuhudhuria. Mimi walivyonipa hela hospitali, nikaongezea kwenye mtaji wangu, nikachukua mzigo nikaja.
Kitu nasukuma kujifungua vile.
Ndio kitu kama kinabana kinatoka, kama kinatoka, yani kimenibana hizi sehemu zote hizi, kama yani kinajisukuma.
Ngua hivi. Yaani mpaka hapa nilipofika.
Ndio.
Sifa na utukufu namrudishia yeye. Sababu nimeteseka sana. Yaani nimeteseka sana. Familia yangu, mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kiislamu.
Ehe.
Yaani wananishangaa kwamba nimeacha imani, nimekuja.
Imani. Ehe.
Sasa mimi nimeenda sehemu ambayo nimepata uponyaji. Yes, kwa sababu nimeteseka zaidi ya miaka 20, nilikuwa bado mdogo. Mimi niko shule nasoma, naumwa vidonda vya tumbo.
Ndio.
Kwa hiyo miaka yote ile mimi nilikuwa nateseka.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja sehemu ambapo nimepata uponyaji. Na ndio maana naendelea kumtumikia. Yaani nilikuwa nikiinama hivi sifiki mwisho. Yaani nilikuwa sifiki mwisho hivi. Yaani naishia tu hapa hivi. Hapa.
Ndio. Lakini sasa hivi
Nainama hivi na vingine. Tumbo langu lilikuwa linajaa tu, lilikuwa lina kama kakitambi hivi. Lakini sasa hivi flat, flat. Najiuliza ni nini kwa tumboni kwangu. Yesu Mungu.
Ungekaita watu walio ndani wasikie.
Yesu. Yesu. Yesu Mungu wangu. Yesu. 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 Yesu, nimekuja kwako Yesu. Yesu nisamehe. Nisamehe Yesu. Yesu nisamehe. Yesu. Oh, Mungu wangu. Mungu wangu. Yesu Mungu wangu. Yesu Mungu wangu. Yesu Mungu wangu. Mungu. Mungu. Yesu. Yesu kwa maumivu haya. Yesu niokoe.
Kwani unasikia nini?
Hii sehemu inauma mpaka huo mguu wa kushoto.
Eh?
Hapa pananiuma sana, hapa mpaka mguu wa kushoto wote unauma huu.
Je, unaweza kutoa mikono hapo? Unaweza kutoa mikono? Toa mikono uone.
Nashindwa.
Toa.
Nashindwa. Nashindwa. Nashindwa mikono Yesu nisaidie. Oh, oh, Yesu, Yesu. Oh, Yesu.
Haya basi toa kwa jina la Yesu. Toa mikono. Toa. Asante Yesu. Toa mikono hiyo, asante. Wacha wale watu wanaokuja. Wacha, wacha, wacha. Haya. Amka. Mpigie Mungu makofi mazuri. Aha. Aha. Mwanangu. Wewe si Muislamu ulisema?
Nilikuwa Muislamu lakini niliokoka.
Uliokoka.
Niliokoka 2023.
Uliokoka. Una miaka mingapi umeokoka?
Huu mwaka wa ilikuwa 2023 mwezi wa 9.
Unakesha, unafunga, unasali.
Nashindwa kufunga kwa sababu ya vidonda. La kusali na sali.
Weka mkoba, mpe mkoba huyo mtu akushikie. Haya, tembea mpaka huko. Rudi. Nenda pale ulipokuwa umesimama. Inama. Inuka. Inama. Inuka. Binya hiyo maumivu uliyokuwa nayo. Binya sana usione huruma.
Binya na tumbo ile, binya hii tumbo ile. Binya. Sasa kwamba ili maumivu hata kugusa ni kwa shida. Eh? Haya, niangalie. Fanya hivi usikie. Kuna shida tena? Huwezi kuamini maana miaka 20 mtu akuwa ameshakuwa, unajua unakuwa umeshafyatuka. Haya, fanya hivi. Angalia bado najua hujaelewa hapo. Angalia, fanya hivi miguu. Sasa mguu ndio kwa kama unapooza.
Unauma.
Haya, kagua, tafuta maumivu. Tena usishike wewe, kunja kunja, ruka ruka, ruka juu.